Niliyekuwa diwani wa kata ya Kaloleni. Wana Kaloleni mupo? Naomba mtege sikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu na uenezi taifa, mimi mwenyewe tarehe 6 niliamua kuachia ngazi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa nini nilihama ndugu zangu? Nina sababu chache ambazo zilifanya niondoke Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jina lao walipamba sana, lakini sio jina ambalo linaendana na utendaji. Utendaji ambao uko Chadema kwanza, ninarudia tena neno hili. Mimi kama Mbukwa nilikataa kusaini yale maapisho yao ya kwamba unapoingia Chadema uikatae serikali. Hiyo ndio ya kwanza, unapoingia Chadema unaingia unasaini, wewe ni kuikataa na kuibisha serikali iliyopo madarakani. Lakini nikushukuru mkuu wa mkoa, nikushukuru mkuu wa wilaya kwa kazi zinazoendelea kwenye mji na halmashauri ya mji wa Tunduma. Asilimia na mapato yanayokwenda ni zaidi ya tulivyokuwepo kwa sababu ya matumbo ya watu wachache waliokuwepo. Ndugu zangu, tulikuwa wengine tukitaka kushauri tumepewa hekima hiyo na Mungu, lakini kundi chache ambalo lipo hapo juu likishirikiana na mbunge, meya wa watu amemuonea, meya wetu hakuwa mwongeaji, akapakaziwa kwamba katamke kauli ya kwamba naondoa ushirikiano. Hii kauli ilitoka kwa Mwakajoka, mwelewe hivyo. Meya kaambukizwa sumu isiyo yake. Hatujui ni nini kilichokuwa kinamfanya gombane na mkuu wa wilaya. Kwa hiyo akampakazia kwamba kwa sababu ya machinga tupitie hapo, katamke meya kwa sababu wewe ndio mwenye halmashauri. Lakini mimi nilimfuata mwenyekiti wa halmashauri. Kwa mwenyekiti, mimi natukanwa kwamba sio diwani wa Kaloleni, si ni takataka. Kila siku natukana maneno haya. Naomba hekima yangu isikie neno hili, usiende kusema. Basi tuite madiwani tupige kura, hata kama watapita wengi, wengine tufie humo. Akasema kama utaenda kuunga mkono, wewe ni CCM B, wewe ni msaliti. Nikasema mwenyekiti, kauli hiyo itakugharimu baadaye. Ndio mnaoona wananchi wa Tunduma sasa, Tunduma imekwama, madiwani wanapita, tunamopita na mkuu wa wilaya tunatangaza kwamba ndugu zangu wananchi wetu, tumejiuzuru nafasi hizi, lakini ngome inaingia kati. Msife moyo, maendeleo yatasonga na yataendelea. Nikamwambia mwenyekiti, umeona haya, mbunge amekudanganya. Mimi nilifikiria sana. Wameshuka juzi kata ya Kaloleni, wametukana matusi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi baada ya kuona matusi hayo, nina timu yangu ya Migombani ambayo inaongozwa na kijana mwenyekiti wa tawi Mundu Muvivi, imechukua kombe la mkoa. Nilijiunga huko kwa watukane kwanza, mimi niondoke eneo hili niende kule. Kwa nini napigiwa tu simu natukano? Nikasema ndio siasa za Chadema, lakini wacha watukane wengine, aturudishe visasi hivyo. Visasi ni vya Bwana ndugu zangu, hatuwezi kufanya hivyo. Niombe ombi la mwisho kwa kamati ya ulinzi mkoa, wilaya, kwa sababu ipo hapa na iko vizuri, tunaiamini. Ndugu zetu wanatupa vitisho vingi sana. Tunajua mlinzi wa kwanza ni Mungu, lakini serikali na majeshi ina ulinzi. Mimi niombe katika hilo ulinzi uwepo, lakini na siasa za matusi zinazoendelea, wanachadema nyie mpo ni mashahidi wenyewe kwenye kata zenu, wanakuja kutukana, hawaleti siasa za maendeleo, wanatukana matusi. Mimi nafikiri wamefika mwisho na sehemu za hoja zao zinaishia kwenye mkutano wao. Sisi tunakwenda ofisini kuongea na mkuu wa mkoa, tunakwenda na ofisi ya mkuu wa wilaya kudai maendeleo kwenye kata zetu. Tunaendelea ni madiwani vivuli, leteni kero zenu, tunaenda kuzipiga na maendeleo yatasonga mbele kwenye kata zetu mpaka tutakapochaguliwa diwani mwingine. CCM oye!
Ni diwani yuko likizo, anasubiri Tume ya Taifa ya Uchaguzi, alafu mimi mwenyewe hapa nitarudi naweka. Piga makofi kwa watu wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.